Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Huyu ni mmoja wa video vixen ambao amefanya kazi na wasanii wengi sana kibongobongo, akiwemo kina Harmonize, Country Boy na wengineo wengi. Sasa unajua kuna yapi ambayo wanayapitia wakiwa location. Unajua huyu mrembo ukimwangalia ni mzuri mashaallah. Lakini pia amemzungumzia Mama Maira, Gigy Money. Ehe, unamjua Mama Maira wewe, waga ukimchamba hapa yeye anakuchamba hapa. Sasa kabla sijakupa nafasi ya kusikiliza kile ambacho mrembo huyu amekizungumza kupitia hii interview, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Tunaambiwa kwa spini kuanzia shilingi 500 ina uwezo wa kukuwezesha wewe kupata gari. Kuna Nissan X-Trail lakini pia kuna Toyota Harrier. Ni rahisi sana, nenda kwenye website ya PMBet ukiandika tu www.pmbet.co.tz. Ushafika pale unajisajili, kama bado haujajisajili. Ukishajisajili unaenda pale utakutana na promotion ya Royal Plus, unacheza pale mchezo wote wa kasino, wowote wa kasino, narudia tena, kuanzia shilingi 500 itakuwezesha kuweza kuondoka na magari Nissan X-Trail ama Toyota Harrier. Mimi jirani yako nicktozy nakupa haya madini kwa sababu napenda ndugu yangu ufanikiwe. Kwa nini utembee kwa miguu wakati PMBet wana magari ya bure bure? He? Okay, hebu tumsikilize kwanza mrembo huyu yale ambayo ameyazungumza. Kuna nafasi ya kukutana na mmoja wa mamodo, as you can see amependeza sana. Umependeza sana.
Thank you so much.
Kama umepania hivi.
Ah, sijapania bwana. Sijapania.
Yaani kama jambo ni la kwako.
Na sijapania, kawaida. Wana mitindo mambo yetu kawaida sana.
How do you feel like?
I feel great. I feel great. It's a big thing kwa Gigy. I'm so proud of her. Yeah, nitamani kama angefanya miaka toka anajulikana kwa sababu I enjoy watching her kusema ukweli. So doing a reality show kitu kama hiki ni a big thing, but I pray iwe reality kweli. Asituigizie.
Kwa sababu kuna unajua kibongobongo kuna reality show nyingi sana zimetokea. Zimeshindwa.
Sababu they're not being real, wanataka kufake. Reality show ni kuwa wewe, be you. We want to see the real you. Kwa hiyo ukiwa kwenye reality show kwanza tena kutuigizia, there's no point of being a reality show. Fanya maigizo, you understand? Yeah.
Kitu gani ambacho unatamani kukiona kwenye reality show hii ya Gigy?
Awe Gigy Money tunayemjua sisi, asituigizie as I said. Reality show maana yake ni kwamba unakuwa wewe, unaita uhalisia wako wewe, maisha yako wewe. Kwa hiyo ukiingia kwenye reality show ukaanza kutuigizia movie na it makes sense. Yeah, ndio maana zinaharibika, zinapotea. Kwa tuna hatuhitaji kuangalia kwa sababu you're acting. You're not being real. Yeah, kwa hiyo awe yeye, uwe Gigy. Tunakupenda sana but kuwa wewe.
Ushikaji wako na Gigy ukoje?
Eh?
Ushikaji wako na Gigy.
Hatuna ushikaji sana ile kwamba mwana Eva, lakini tuna ushikaji. Tuna ushikaji wa mambo fresh, uko poa, basi pa barida. Yaani sio ule kwamba shoga yangu kidawa, hapana.
Okay, sio shoga yako kidawa.
Sio shoga yangu kidawa, lakini nifike mtu ambaye tukiona mambo fresh, uko poa fresh hivyo. Yeah.
Ulishatamani labda au kufikiria siku moja uje na reality show yako, kwa sababu nimekuwa nikifuatilia kwenye Instagram account yako, ni mtu ambaye naweza nikasema how fake. Ukiwa unaenda chooni huko washroom na nini vijijini wapi, unaamka na kitenge chako, huna baya. Ilishafika stage labda ukasema kama time fulani ikifika na mimi nitakuja na reality show yangu?
Yeah. Nishawahi na nafanya kila siku. Mimi naishi maisha yangu kila siku ya ukweli. Kwa hiyo siku akija kurekodia kwenye TV pia, inshallah nitafurahi zaidi. So yeah. Yeah. Natamani, kila mtu anatamani nahisi kuwa real au kuonekana yuko real zaidi kwenye TV na kuingiza pesa. So unaingiza tu, so unakuwa tu real afu ingiza pesa, unaingiza pesa na you know and you're being you. Kwa sababu kuonyesha maisha yako halisi is not easy, sio rahisi. Kuonyesha kwamba this is me. Kwa sababu watu wengi sana wanapenda kufake maisha kuliko kuonyesha uhalisia. Kwa hiyo ukipata mtu anaonyesha uhalisia wake kabisa, ile kweli mimi naamka hivi, naishi hivi, napika hivi, hii ndio nyumba yangu jamani. Kuna mtu anafanya reality show anaenda kukodi nyumba, anaigizia mle ndani. Ah, tunataka unakoishi wewe tuone unaishije. Yes.
Mbona kama anamsema mtu Fudenge?
Nani? Nani?
Kabla ya hii kulikuwa kuna reality show nyingine ilikuwa inaendelea ya mtu fulani maarufu.
Nani? Mtu maarufu nani?
Ah, ndugu yangu.
Ni reality show ni nyingi, ndio maana nimesema kwamba natamani kuona, nimesema toka mara kwanza. Reality show nyingi watu wanaigiza, hawaishi maisha yao halisi. You understand? Unaweza kuona unaamka asubuhi umepaka makeup. Uongo. Umeamka kwenye usingizi umepaka makeup wapi na wapi? You understand? Kwa hiyo mwenda jikoni pika tuone kweli. Yaani sio unatuigiza igizia, una edit edit sana. No, we want to see a reality show. Reality ni uhalisia wa maisha yako wewe. This is me. Yeah, this is me.
Nikiwa na makeup. Lakini kuna mwingine mimi ambaye sina makeup, ambao nimejifunga kanga, I'm good. You know. So yeah.
Okay, sawa. Mbe hapo ananong'oneza, mbona kama bibia anamsema sana Diva the Boss kwa sababu yeye alikuwa na reality show yake iliyopita nyuma.
Diva the Boss ana reality.
Ilikuwepo hapa Zamaradi TV.
Oh! Akia Mungu alai I swear.
Sasa ulivyokuwa unasema like unaamka na makeup, unalala na makeup,
Ah, no, no, no. Diva ni mtu ambaye namheshimu sana. Sijaona hata reality show yake. Sijaiona kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu.
haikuhiti eh?
Sijaiona. Sijaiona. Na nasema hichi kitu in general, naongea hichi kwa ujumla, siongei kwa kumlenga mtu yeyote. I swear to God. Nasema tu kwamba ukifuatia watu wengi nje, reality nyingi za nje wanaishi uhalisia. Kama ni ngumi ni ngumi, kama nimeamka nimeamka, kama ni hivyo. Yaani uhalisia ndio maana ya uhalisia. Yaani reality show maana yake ni uhalisia wako wewe, maisha yako wewe. You understand? Yeah. Kwa hiyo tunataka tuone uhalisia wako ili tuende kuangalia, tujifunze vitu. Sasa ukifake, ukituigizia kwenye reality show, hakuna haja ya kuita reality show. Ungefanya tu movie na igiza movie, you understand? So yeah.
Watu maarufu na kufeki maisha ni damu damu. Is it true?
Kufeki maisha ni mtu kama mtu, lakini pia kuna mtu anaweza kafeki maisha in a good way. Kuna mtu anaweza kafeki maisha in a good way kwamba na feki kwa ajili ya branding, na jibrand kiaina ili niingize pesa. Umeelewa vizuri? Yaani na feki inaishi hivi na hivi na hivi ili watu na kule nje waone kama nimekaa niko level fulani ili niingize hela. Hii kuna kufeki kwa kipumbavu. Ukitugizia hapo umenunua magari feki, unatugizia ya kwako ya kwako, ni upumbavu. You understand? Kwa kuna feki, kuna mazingira unaweza kutengeneza ya kujibrand, sio kufake, kujibrand. Yeah.
Sawa, kama siko sawa utanirekebisha. Nadhani video yako ya mwisho kufanya as a video vixen nadhani ilikuwa ni Harmonize na Country Boy, kama sijakosea utanirekebisha pia. Umejiweka mbali labda kufanya hivi hizo video vixen.
Sijajiweka mbali, lakini naona wasanii wengi wa Bongo hawampi mwanamitindo au modo thamani yake. Hawataki kumlipa. Yeah, the way ana deserve kulipwa. Kwa hiyo inakuwa ni shida mimi kwenda kufanya kazi ambazo hazinilipi au sifurahishi kufanya nazo. Kwa hiyo mimi na pick sana. Nafanya bado, lakini na pick kazi za kufanya ambazo sio za kufanya. Umeelewa vizuri? Yeah, akitokea mtu anataka kufanya kazi na mimi na ngoma ni nzuri, na analipa vizuri, it's okay, I will do it. Yeah, sina tatizo kusema kweli.
Harmonize alikulipa vizuri labda.
Yeah.
Ni pesa kiasi gani una charge kwenye video?
Inategemea makubaliano yangu mimi na yeye. Akija Chris Brown hapa nitamwambia nataka, lakini akija nani, you know, of course kuna kiwango ambacho huwezi kushuka. Yeah. Kuna kiwango ambacho unaweza ukaongeza kutokana na mtu mwenyewe sema, oh, hela anayo bwana, aje nipige hapa. You understand? Which is okay, kwa sababu ni biashara.
Kina milioni 5 haufanyi kazi kabisa.
Yeah. Nitakulipa.
That means milioni 5 kwenye video yangu unakaa vizuri.
Nakaa ya. Lakini pia unaweza kunipa milioni 5, alafu nikaona idea ya ngoma yako itanidhalilisha mimi, naweza nisifanye pia. Kwa hiyo sio pesa peke yake. Yeah. Unaweza kufanya kazi yako ukanipa ile anayotaka ukanidhalilisha kwenye video yako. Haina haja kujidhalilisha kwa milioni 5. Yeah, it's not always about money, lakini pia pesa ni nzuri. Ukilipwa, ukifanya kazi nzuri ukalipwa hela ambayo unatakiwa kulipwa nzuri.
Sawa, la kumalizia kwa Zamaradi, leo ametimiza mwaka mmoja, as you know, yeye ni mwanamke na kusimamisha jambo kama hili si kitu kidogo. Neno lolote kwake.
First of all, Zamaradi ni mwanamke na nusu. Yeah. Kwa ile nyimbo ya Harmonize ile inabidi na yeye kwenye majina aongezwe. Zamaradi, she's a role model kwa watu wengi sana, nikiwemo mimi. Mimi nimeona Zamaradi na mwangaza toka na miaka sijui primary, sijui secondary, sikumbuki, lakini ni mtu ambaye anafanya vizuri, ni kichwa. She's very smart, she's doing great, ana inspire wasichana au wanawake wengi sana. So keep doing you Zama, sister Zama. Endelea kuwa wewe dada yangu Zamaradi, and na sisi pia tunakuja kwenye hiyo reality show. Usisahau.
Basi sawa, asante sana.
Having me. Thank you so much. Okay.